Na mtazamaji wa Njaro TV, naitwa Anderson the Underman ndani ya studio ya Njaro TV. Lengo langu ni kuhakikisha kwamba unapata burudani na michezo ambazo zinakizi haja ya moyo wako. Pembeni yangu niko na Deodi, bila kusahau wanaotuweka hapa ni Ngorongoro Wine, wine bomba kabisa kutoka Dodoma. Wanakwambia test it and enjoy the moment. Deodi, hebu wasalimie watazamaji wa Njaro TV.
Yes, mambo vipi watazamaji wa Njaro TV? I hope mko poa kama sisi tulivyopoa hapa studio, mimi nikiwa na Andaman.
Naam. Yes.
Tuko tena katika The Expert tukitaka kuongea na wewe kuhusiana mambo kadha wa kadha ambayo yanaendelea kutrend katika jamii zetu, yaani ni ndani na nje ya Tanzania.
Mipaka ya Tanzania.
I'm so excited na I'm so glad leo kuwa nanyi watazamaji wetu, so ni wasii tu, hamna haja ya kusogea wala hamna haja ya kuhisi kwamba kuna kitu mtamiss hapa, mtapata kila kitu. So karibuni sana, kama alivyotangulia kusema Anderson, kwa udhamini mkubwa kabisa wa nini?
Ngorongoro Wine.
Mhm.
Yes, kama unahitaji wine nzuri utawafuata kwenye mitandao yao ya kijamii. Kwa maelezo zaidi kuna namba zao zitakuwa zinapita hapo. Wine safi kabisa inapatikana Dodoma, lakini inasambazwa kwenye mikoa yote ya Tanzania. Deodi, leo nitaka kuongea na wewe issue moja mbili tatu hapa kulingana na unajua saizi jamii inaenda kasi sana eh?
Mhm. Kabisa.
Leo kuna mtu ameniuliza mtaani kwamba kwanza nimesikia yes, kuna watu wanapata wenza kwenye mitandao, kwenye hizi application nini eh? Mwenyewe sinaelewa.
Yeah, zipo kabisa hizi dating app, yaani watu wanapata wapenzi kupitia hizi dating app hizi. Zipo nyingi sana sana, yani kwa wenzetu kule mbele ndo zimekuwa zikifanya kazi sana, japokuwa na huku Afrika zimeanza kuingia kwa kasi, ndiyo watu wanapata wapenzi kupitia hizi app za kudeti, ziko nyingi tu.
Ndio. Lakini ukifuatia kwenye nchi za nje unajua kule ndo zimeanzia kule.
Kabisa.
Mtu anapata mpenzi, anapata mwenza kupitia mitandao ya kijamii na network mbalimbali, lakini huku kwetu ni ngumu sana.
Mm.
Unajua watu huku Bongo tumekuwa ni hatuaminiani sana. Mimi nimemtongoza mwanamke, nimemkuta humo kwenye mitandao alivyo alivyo, yani sitaki kabisa kuamini mpaka tukutane physically, eh?
Mm. Mm.
Tukutane physically ndivyo, yani tumezaliwa lazima tuone hicho kitu.
Mm.
Umeona eh? Sasa wengi wao ambao wamekuwa wakipata, of course mimi sina ushuhuda, lakini kuna marafiki zangu baadhi nishapita kwenye mitandao huko nikakutana na mtu anasema kwamba huyu wana watoto kabisa na familia.
Mm.
Yes, eh. Mimi nilipata mpenzi wangu kwenye Facebook, huyu mimi naye tulikutana Instagram.
Mm.
Watu wana historia, ndio ile kwamba hebu elezea wewe na mpenzi wako mlikutana wapi? Na mimi hata wewe ni una mpenzi, si ndio?
Mm.
Unaelewa siri ya mlikutania wapi?
Ndiyo kabisa,
Kute mlikutania kwenye mtandao, mtandao gani?
mitandao ya kijamii. Ah, no, mitandao ya I mean app za kudate.
Mlikutania wapi? Hapo gani?
Kuna sio kama tulikutana naye huko, lakini nimesema wewe unasema mfano labda ukute nilikutana naye huko.
Yes, eh.
Mm.
Of course mimi applications sijazijua nyingi sana, lakini kuna moja niona Baba Levo anaitangaza juzi kati ambayo walisema wewe kama mwanaume umechoka kukaa single na unamtaka mwenza, ukiingia kwenye application ile unachagua. Unajua mtu unapotafuta mke kuna viwango au mwenza, yeye unachagua kwamba pap, huyu mweusi, huyu mweupe, huyu mwembamba mrefu, unachagua chenye kile wewe unataka.
Mm. Ndiyo, yani ukiingia mm. Ndiyo, yani ukiingia kwenye mitandao kama hiyo, kwanza kitu cha kwanza unatakiwa uweke taarifa zako zote ambazo ni za msingi, kitu kama umri, miaka, I mean, miaka na umri ni kitu kimoja eh?
Yes.
Miaka, jenda yako, ni mahusiano ya aina gani unayoyahitaji, kwa sababu si unajua Anderson, siku hizi dunia imekuwa ina mambo mengi kidogo.
Yes.
Kuna mahusiano tofauti na mahusiano ya kuwa na mwanamke na mwanaume.
Yeah. Yes.
Kwa hiyo ni unataka watu wa namna gani ambao yani wewe uko interest nao. Ukiingia kule unaweka full details zako zote. Kwa hiyo mtu ambaye anakuja na yeye ameingia kwenye hiyo app ya kudeti kwa ajili ya kutafuta mwenza, pia na yeye anakuja ana search au anaangalia mtu ambaye anamuona ni wa type yake. Utakuta wa mabinti wengi wa Kiafrika sasa hivi wanaamini kwamba wanaume wazee wa kizungu wana nini? Wana pesa.
Wana pesa, wana majani, wana mawe.
Wana pesa. Kwa hiyo sasa mtu akikutana labda binti ameingia kwenye hizi app kwa ajili ya kutafuta mpenzi, akikutana na mbaba wa miaka 50, 50 na 45 kwenda juu, yeye ndo anasema yes, this is perfect, hiki tulichokuwa na kinini nakitaka.
Kita.
Kwa hiyo kule bana kuna mambo mengi sana, japokuwa wengine Wengi sana huwa wana fake. Although mkianza kufanya mawasiliano sasa na huyo mtu ambaye umempata, lazima mtatumiana picha, mtakuwa mnaongea sana video call.
Yes.
So ndo hivyo, watu wengi wamekuwa wakipata wapenzi kupitia mitandao ya kudeti, hizi app za kudeti. Lakini leo sisi tunataka tuzungumze hasa sasa nini hasara na faida za kupata mpenzi katika dating app hizi.
Mitandao ya kijamii.
Katika hizi application za kwa ajili ya kukutanisha wapenzi.
Faida na hasara.
Mm.
Of course tukianza kuzichanganua kwanza, hebu nianze na mi faida kwanza, nikutajie faida mbili.
Okay, na mimi nitataja faida mbili, tunaingia kwenye hasara hivyo hivyo.
Yes, bwana, faida ya kwanza unakipata kile ambacho unakitaka.
Mm. Yeah.
Kwa sababu si una eh?
Okay. Mm.
Mimi nimeingia kwenye application na scroll pap, huyu mweusi, huyu mweupe, huyu shepu.
Mm. Mm. Mm.
Umeona? Kwa hiyo nachagua kitu kimoja baada ya kingine, nachagua shepu, nachagua rangi, nachagua umri, nachagua mpaka location kwamba mimi namtaka mtu fulani, umeona?
Mm. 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 Yuko karibu na mimi, yuko mbali na mimi, yeah.
Ehe, au namtaka mtu fulani awe mbali.
Mm. Mm. Mm.
Maana siku hizi wanawake wengi wanapenda, unajua akiwa na date na mtu yuko mbali anaweza hata akampiga kibunda huko, umeona?
Mm.
Anajua yuko mbali.
Kabisa, kabisa.
Yes.
Mhm. Mm.
Alafu pili, mahusiano ambayo yanakopo hayasumbui.
Mm.
Yaani tofauti na watu wanapendelea. Hiyo ni faida ya kwanza. Faida ya pili, it's easy, ni rahisi sana.
Mm.
Yani unajua kwa mfano kuna wale watu, kwa mfano mtu hana confidence ya kumface mwanamke, umeona eh? Kwa hiyo akiingia kwenye application mle ni sawa tu, yani ni sawa tu la yeye kupata
Inakuwa ni rahisi, inakuwa ni rahisi kukutana na au kupata mpenzi kwa sababu anajua wote wako katika mtandao huo kwa lengo la kutafuta wapenzi.
yes.
Kwa hiyo inakuwa inampa confidence.
Kwa hiyo inampa confidence kuliko kumsimamisha ambaye hujui kwamba ni ana mahusiano, anatafuta mpenzi, ana nini, lakini kule anajua it's easy kwamba huyu mwanamke yuko hapa, yuko single, anasubiri mahusiano.
Okay. Mm. Mm. Mhm.
Umenipata?
Mm.
Mimi nishamaliza na faida zangu hizo, zimenyoka kabisa nasikia baby.
Kwa hiyo ya kwanza umesema kwamba unapata unachokitaka, ya pili pia umesema kwamba ni rahisi.
Unapata unachokitaka. Mimi nikiingia kwa mfano mimi hapa nikiwa natafuta mpenzi kwenye hizi application, nitaingia, nitaanza na kigezo cha kwanza.
Mm.
Cha pili, siwezi nikavitaja hapa. No.
Mm. Mhm.
Of course yeye, lakini naelewa hali halisi ukiingia pale mtu atachagua huyu, atachagua huyu. Kila mtu anakuwa na chaguo lake. Hiyo ni faida ya kwanza. Ya pili, it's easy. Yaani hata kama nikishtuka kwa mfano saizi nataka mpenzi, ni swala tu la kutafuta hiyo application iliko sha sha sha.
Mm. Mm.
Yaani it's very easy. Yaani tofauti na saizi ukianza kumtongoza mwanamke utamfuatilia hata miezi 3, unamuelezea the same thing kwamba mimi, oh, mimi, mimi, mimi. Inaboa. Umeona? Umenipata?
Mimi nadhani faida ya kwanza, labda naweza nikasema faida ya kwanza ni kukutana na watu wa aina tofauti tofauti. Inakupa wigo mpana wa kuonana na watu wa aina tofauti tofauti. Sasa assume leo mimi Deodi niko hapa Dodoma, ninakaa labda nyumbani kwangu mtaa fulani. Kila siku nakutana na watu hao hao. Ah, itakuwa vigumu mimi kumpata mtu aina ya tofauti kama nitakuwa naonekana kila siku Dodoma hivyo hivyo, sehemu zangu nazoingia ndo hivyo tena, lakini nikiwa kwenye ile mitandao pia itanisaidia kupata nini, mtu wa aina ya tofauti.
Utapata kabila nyingine, utapata nchi nyingine, utapata, yes.
Kabila nyingine, nchi nyingine, utapata exposure, utabadilishana, yani utakutana na watu wa aina mbalimbali, na hiyo itakupa wigo mpana wewe kuchagua mtu ambao unahisi ni sahihi na mtu ambaye ulikuwa ukimtaka awe mtu wako wa maisha.
Nimekuelewa.
I think yes, anakuwa sahihi kwa macho, lakini yani at first time, yani kwa mara ya kwanza utamuona ni sahihi kwenye macho, lakini kadri mnavyozidi kuendelea kuwepo, kuendelea kunanili kuingiliana, kutafutana, kufanya contact mara kwa mara, utajua this is the one au not the one.
Unajua pale anakuwa sahihi kwa macho eh.
So mi nadhani na faida moja tu ni kwamba ukiingia katika hiyo mitandao unapata urahisi wa kukutana na different type kind of people, yani unapata aina tofauti ya watu ambao unaweza ukafanya ukawa una machaguo mengi tofauti na ukiwa unaishi tu maisha ya kawaida, unategemea kukutana na mpenzi labda kazini, barabarani au yani sehemu yoyote ile.
Of course.
Ni tofauti na ukiwa kwenye mtandao. Mtandao unakupa option zaidi na unakupa watu wa aina nyingi zaidi. Mi nadhani hiyo ni faida moja.
Okay, nikutajie mimi hasara.
Mm, mm,
Unajua mtandaoni watu wengi wana fake life eh?
Kabisa.
Wana fake life na jinsi dunia inavyoenda mambo yanaenda kasi sana.
Exactly. Mm.
Kana kwamba ukimwona mtu kwenye social networks na ukimfuata at the reasons ni unaweza kuona ni watu wawili tofauti, hasa wanawake.
Mm. Mm. Yeah, kabisa.
Nadhani wewe siku hizi wanawake wamekuwa
No, ukisema kwamba hasa wanawake wanakuwa wanakosea kwa sababu kuna wanaume nao pia waga wanafekigi vitu vingi. Mtu utakuta na yeye ni kifupi, yani ukimwangalia ni mfupi yuko hapa.
lakini mwanaume
Lakini huko mtandaoni anavyofeki ni mrefu.
ni mrefu. Lakini sikia nikwambie,
Mtu anafeki kwamba ana maisha na pesa, kumbe ukiangalia kwanzia labda tuseme gari alilopiga nalo picha sio la kwake.
sio la kwake.
Wengine hadi nguo Anderson, wengine hadi nguo, wengine hadi viatu, like amechukua kila kitu kutengeneza mazingira ya kuonekana kwamba ni bora, lakini sio. Kwa upande wa kufeki, to be honest, siwezi nikasema kwamba ni upande wa wanawake tu. Kuna wanaume wewe wanafeki vitu vingi sana, we mwenyewe nadhani unajua.
Ndiyo nimekupata, lakini unajua mwanaume akifeki anafeki maisha, lakini mwanamke akifeki yani anajifeki yeye.
Mm, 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 mm.
Unajua hiyo yani ndio tofauti inapoanzia. Yani mwanaume utaenda kukutana naye ni yule yule, lakini maisha yake ni unaweza kuona ni mawili tofauti, lakini mwanamke unaenda kukutana naye ni mwingine.
Mm.
Unajua hiyo kitu
Yaani umeona kitu kingine unaenda kukutana na kitu. Kwa sababu mwanamke ana fake sana kwa sababu anaanza kujifeki kuanzia mwili wake, kuanzia muonekano wake.
ehe, kwa sababu mwanamke, sikiliza, ehe, anaanza kujifeki kuanzia mwili wake. Yes. Kwa mfano mimi hapa naweza nikafeki na maisha mazuri, lakini tunaweza tukaishi hata miezi 2.
Eh. Mm.
Naweza nikatoka hata huko siku ambayo nakutana na wewe ukanikuta mimi nipo na kibunda. Umeona?
Mm.
Si utaamini. Tukiishi hata miezi 2 utanizoea. Umeona eh, yani naweza kubadilika. Lakini mwanamke nimemuona mtandaoni.
Mm.
Mwanamke ana shape kubwa. Umeona?
Mm.
Mwanamke yani kumbe shape yenyewe ameweka kigodoro.
Sio tu shape kubwa, unaweza ukamwona mwanamke mwembamba lakini ukakutana naye ana shape kubwa.
Subiri. Subiri. Yes.
Yeah.
Au ningamwona ni mwana shape, yani vitu vinabadilika, umeona eh?
Mm. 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 Napenda mashepu.
Ningamwona mwanamke ni mwembamba, umeona?
Mm.
Au ningamwona mwanamke ni ana rangi nzuri, kumbe amepiga makeup au amepiga filter mwenyewe.
Ah, ametumia filter.
Unaona eh? Lakini amekutana na kitu ambacho amepigwa, anasema amepigwa nini?
Mm. So unataka kutuambia moja ya hasara ni nini?
Amepigwa na kitu kizito.
Maana hapo ulikuwa kwenye
Moja ya hasara ni mtandaoni kuna fake life sana.
okay.
Maana mtandaoni watu wa mtandaoni na
Kwa hiyo unaweza ukakutana na kitu ambacho sicho cha uhalisia ambacho ulikuwa unakihitaji kazi kama ulivyosema mwanzo, wewe unategemea kupata kitu cha namna hii kama ulivyokiona na kinakuja kitu cha namna nyingine.
sicho cha wasia. Yes. Nimeingia kwenye mtandao, nimechagua, nimeanza shepu, nimeweka tiki.
Mm, mm, mm,
Shepu tiki, rangi tiki, nini tiki, tiki, tiki.
mm, mm,
Wengine wanafika mpaka miaka.
mm.
Yes, yeah.
Kabisa tena miaka watu wana fake sana, sio mpaka miaka.
Unaona nika binti unaona kama nika binti binti nini, ukatia tiki tiki, lakini ukaconfirm na ukamtumia na nauli.
Miaka watu wana fake sana. Mm.
Unajua wanaume ndio, yaani huwa anajiuliza hilo swala la mwanaume kutoa nauli, nani aliyelirasimisha mpaka leo? Umeona? Ni nani?
Hamna, we African, tuseme African na watu wengine wajaribu kuelewa kwamba mwanaume siku zote ndo mtu ambaye ndo kiongozi, ndo the head.
Ni nani? Eh? Ndio anatakiwa atume nauli. Na wanaume siku hizi unajua ni wameshtuka eh.
Mm-hmm.
Nauli siku hizi za wanaume huwezi kula hivi hivi. Ukifuatilia sana. Umeona?
Wacha bwana.
Ukila nauli za mwanaume ujue huyo bado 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 bado.
Uko
Mimi mwanamke simjui namtumiaje nauli.
ah.
Nikimtumia nauli ujue huyo na ujue pa kumpata. Yaani umekula nauli yangu na kupata.
Hivi kile chama kina unaonaje ukajisajili kwenye kile chama kinaitwaje kile?
Chama cha baili kile. Unajua mwanaume sio baili eh?
Mm-hmm.
Mwanaume sio baili. Yaani mwanaume kuna sehemu anatoa hela bila hata kuomba.
Mm.
Umeona?
Okay.
Ukifuatilia sana.
Kwa leo unanipa logic wanaoisemaga kwamba hakuna mwanaume bahili, na leo nataka kuconfirm hapa mbele kwamba hakuna mwanaume bahili.
Yes. Hakuna mwanaume bahili. Ujue. Yes. Hakuna mwanaume bahili. Ila mwanaume huwa anatoa hela.
Eho.
Aidha anatoa hela sehemu ambayo aidha hana hela.
Mhm.
Cha kwanza anatoa hela sehemu ambayo hata asipoombwa ataenda kupeleka hela.
Mm. Mm.
Umeona?
Okay. Mm.
Anajua, anatambua majukumu yake.
Anajua wapi anatakiwa atoe pesa.
Wapi natakiwa nifiti?
Ukiona ndo ile wanasemaga ukiona hakupi pesa kuna mtu mwingine anampa.
Sio kuna mtu pengine hana. Kwa sababu sasa
Sasa kwa nini asikupe pesa kati yani yeye ndo kashakuja kama mwanaume kwenye maisha yako?
hana. Kwa hiyo mtu akisha kuja pale kama mwanaume anatakiwa aanze kushughulika.
Yeah.
Alafu kwanza mwanaume anatakiwa aanze kushughulika lini? Kwa sababu nilipitia post moja alisema kwamba mwanaume usimhudumie mwanamke kabla haujamuoa.
Na wewe usitake kupewa yani exact
Nikatia tiki mimi nataka kupewa nini?
mimi nataka kukubaliana kabisa na kitu ambacho wengi huaga wanakisema mwanaume hutakiwi kuhudumia mtu jamaa, lakini the moment ambapo mwanaume anahitaji apewe huduma zote za ndoa, huduma zote za mke katika mahusiano, na yeye Yani same same anatakiwa wajibike kwa mwanamke, atoe huduma zote za mume. Kama hatuhudumiani, kama hatujihisi kama tumefika kwenye point ya kuwa watu ambao tunahudumiana, anyway, usinipe majukumu ya mke na mimi sitakupa majukumu ya mume. So hiyo itakuwa perfect, na ndo ilikuwa na ndo zamani ilivyokuwa. The issue inakuja sasa hivi kwamba mwanaume anataka ampe mwanamke majukumu yote ya mke.
Lakini
At the same time hataki kumhudumia mwanamke huyo ambaye amempa majukumu yote ya kuwa mwanamke. Hivi hiyo wewe umekaaje? Sasa inafanya mabinti wengi au wanawake wengi kuona mtu anakufanyisha mambo yale yote ambayo alitakiwa afanyiwe na mke wake, na nyie hamjaoana. At the same time anataka wewe usimame kama mwanamke, yeye hataki kusimama kama vile mwanaume. Hiyo hai make sense, Anderson. Yaani kama umeshaamua kumpata mwanamke na ukataka akupe yale mambo yote, huduma zote za mwanamke ambazo unazihitaji wewe, ujiandae tu na ujitahidi kufanyika mwanaume kwake kwenye swala zima la huduma, kwenye swala zima la yani kila kitu. Mi naona hiyo imekaa sawa. Lakini kama unataka tusihudumiane, anyway, usinipe huduma zozote za mume na mimi sitakupa huduma zozote za mke.
Kwani mwenye shida ya hiyo huduma ni nani? Mbona kama inaonekana mwanaume ndio ana shida ya hiyo huduma?
No, hata hivyo Anderson, nadhani tusiende huko sana.
Kwa wanawake siku hizi.
Tuendelee kwenye hasara.
Okay, mimi nishataja hasara yangu moja. Hasara ya pili ni kwamba unajua unaishi na mtu ambaye unamtafuta mtu ambaye you don't know, yani past yake ilikuwaje, yani hujui future yake, ndo yale yanatokea madhara.
Yeah.
Haujui huyu haujui background, humjui mtu ni anajishughulisha na nini, hujui mtu ni mtu gani.
Haujui background yake wala haujui, yes, haujui chochote.
Sasa hasara inayokuja ni kwamba utakuta wachache sana ambao wakianza kuishi wanapea vizuri, lakini wengine wanashindwana, wengine ndio hivyo, mtu mwingine anakuwa amejizila kwa anatafuta tu pa kujizika. Unamchukua unasema hapa nimpata chombo, ndio hivyo wataenda kupata majanga. Mimi sinaelewa hiyo.
Yes, mi naungana na wewe Anderson. Like insecures, yani ukosefu wa usalama unakuwa mwingi sana unapokutana na mtu ambaye haujawahi kumjua wala haujui anatoka sehemu gani. Yani kuna a lot of insecure. Wengine wanaweza kawa wamekuja kwenye maisha yako kwa ajili ya kutimiza mission fulani.
Of course.
Yes, anakuja kwenye maisha yako kwa ajili ya kutimiza mission fulani. Mwingine ana mambo mengi mabaya nyuma yanayomfuata, hawezi jua alikuwa wapi, alikuwa ni mtu. So yani ni kutake risk. Mi naona hasara nyingine pia ni kama vile una take risk kwenye kitu ambacho haukijui, yani unaingia tu mzima mzima, lakini haujui kitu gani ambacho kinaendelea. Kwa nadhani wiki iliyopita kuna kesi moja ya mtu alifiwa na mpenzi wake ambaye amekutana naye kwenye dating app. Yaani ni siku ambayo wamekutana jana kama leo, mwanamke alikuwa na birthday party na sio hata mkubwa, alikuwa na miaka 22. Ana birthday party akamwalika akasema ngoja nimtafute mpenzi wangu tuweze kuonana kwa sababu tumekuwa tukiwasiliana, tuweze kuonana tusherekee birthday party. Katika kusherekea birthday party, kunywa na kufanya hayo mambo ya sirini wanayofanya, mwanamke akawa amefariki. Mwanaume anakuja kukamatwa, anasema it was an accident, mimi nina kosa gani la mtu kufariki? So mi nadhani haya matatizo yote lakini alifungwa. Mimi nadhani haya matatizo yote, yes, aliyoko ndani.
Aliwekwa ndani.
Mimi nadhani haya matatizo yote yanakuja, unajua kwa sababu gani? Kwa sababu haujui huyu mtu labda akilewa, yani haujui incidents, yani humjui yule mtu kwa nini mtu afariki, haujui afya yake, kitu cha kwanza.
Hujui hata afya yake ni ipoje, of course.
Kitu cha pili, unakuwa haujui kama hata akitumia pombe ni pombe gani ambazo, yani haujafanya research, hamjakaa, hamjaongea, hujajua ana tatizo gani, wewe una tatizo gani, yani a lot of problems ambazo mtu anakuwa nazo na wewe mwenyewe unakuwa nazo, hamjaambiana ili kuwekana sawa.
Problem.
Huenda labda yeye hanywagi pombe kufikia kwenye kiwango fulani, huenda yeye sio mwenyeji sana kwenye pombe, huenda yani ana magonjwa yake huko. Ingekuwa ni rahisi wewe kama wewe hata katika ufanyaji wa hayo mambo yenu katika kusherekea birthday, ingekuwa ni mtu ambaye unamjua kiundani, ushakaa naye, ushaongea naye, unajua vitu vyake, isingekuwa rahisi. So hizo ni hasara za kukutana na mtu ambaye haumjui, mtu ambaye Mmeishia kuonana picha, baadaye mmepigiana video call kidogo na then mnaambiana kukutana.
Haumfahamu, hamjuani.
So kuna hasara nyingi za kukutana na mwenzi katika mtandao. Na hii mi nadhani watu wanatakiwa kuwa makini sana katika kuhakikisha kwamba hata ukikutana na mtu kwenye mtandao, ichukue muda kidogo katika kuanza kukaribiana, katika kuanza kuaminiana, ili kupunguza yani ule ukosefu wa usalama kwa namna moja au nyingine. Yani mtu anatakiwa awe very careful katika kumjua mwenzake, katika kufahamiana, ili kujua kabisa kwamba unakuwa una uhakika na kitu ambacho unakifanya.
Kifanya.
Yeah, Anderson. Na mimi nadhani tungewaalika na watazamaji wetu wa drop comment zao hapa chini. Faida na hasara za kukutana kwenye dating app, kutafuta mwenza katika mitandao ya kudate.
Okay, bwana, we kama ulifanikiwa kupata mwenza katika mitandao ya kijamii, dating apps, shout out to you. Ila kama ulikula hasara ukapigwa za kichwa, pole sana bwana, usikate tamaa, ila tu cha muhimu tafuta muda, msome mwenzako, mjue huyu ni nani.
Careful. Yeah.
Ikitosha hata iangalia hata familia yake, umeona? Kwa sababu ikitokea hiki na hiki unajua kabisa hili swala nalipeleka sehemu fulani, familia yake ni hivi. Yes, hata familia pia ikikutambua inakuwa rahisi sana. Umemwona mtoto wa watu kwenye mitandao ya kijamii, umemchukua umemweka ghetto, akapata tatizo. Ndio hivyo, jamaa yuko jela, si ndio?
Kabisa.
Na kumtetea
Yuko jela sasa hivi, na yuko jela kwa ajili ya kesi ya mauaji, na yeye anasema kwamba it was an accident, kwamba ni ajali.
ya uchunguzi.
Sasa unaona hiyo jinsi ilivyokuwa mbaya, mbaya, mbaya kwake, mbaya kwa huyu hata mpenzi wake.
Very costful.
Kwa sababu gani? Pale vile alitake risk kwamba ni mtu yuko fine, ajui vitu vingi kuhusu yeye, lakini ndio hivyo, mwisho wa siku ndio hivyo, ameishia kufungwa.
Kufungwa. Bwana, tulikuwa na Ngorongoro Wine, wine bomba kabisa. Wanakuambia test it and enjoy the moment. Sisi tuna enjoy the moment, tutaenda kunywa baadaye. Unasema hilo di?
Tunasihi tu watazamaji wetu wasisite kushare na sisi chochote kuhusiana na dating app. Sisi tumekiona, na sisi waga tuna tabia ya kuwa na jicho fulani hivi ambalo ni huru. Tukiangalia ambacho tunatamani kushare na nyie, tunashare na nyie, na nyie mnapata kujifunza, lakini pia mnapata kuburudika muda mwingine na kuelimika. Kwa hiyo tunawasihi watazamaji wetu wa Njaro TV wawe na sisi katika yote ambayo tunaendelea kuwa nayo hapa studio. Udhamini mkubwa wa Ngorongoro Wine.
Yes, so ni bomba kabisa. Usisahau kwenda kwenye mitandao yetu ya kijamii kama Instagram, Facebook na Twitter. Ukienda pale YouTube, mtandao wetu pendwa kabisa. Ukifika pale una subscribe na turn on notification ili mtu wa kwanza kupata maudhui yetu. Bwana, mimi naitwa Anderson the Underman, nilikuwa na
Deudi wa Njaro TV, karibu tena wakati mwingine. Bye.
shout out.